Na mtu mmoja. Mnakumbuka mchana niliwaambia kule nje kule, nilikwambia TP Mazembe ataonekana ni mzembe tu kwangu mimi. Niliwaambia nisipomgonga chuma tano basi nitajikumbushia kwenye kombe la shirikisho. Baba, unaona nilivyojikumbushia kwenye kombe la shirikisho, nani alikuwepo humo ndani kwenye kombe la shirikisho?
Lakini hujafika tano.
Kwenye mimi nimejikumbushia kwenye kombe la shirikisho. Na ndio maana sasa hivi mtu akikuuliza mtaani Yanga ameshinda ngapi, waambie bwana, kama unakumbuka kwenye kombe la shirikisho ndio mlivyo mdunda leo. Yaani 3-1 kama ya kombe la shirikisho. Unajua huyu TP Mazembe msimuite TP Mazembe, muiteni mzembe. Niulize kwa nini? Kwa sababu ninaposema ni mzembe ni mzembe kweli kweli. Hebu angalia, mimi nimefanya fair, nimemwandalia hoteli, nimempa gari uwanja ndege. Juzi waandishi habari umeenda pale, amekataa gari, anasema gari hilo hatupandi. Kadanganywa na watoto wa muda, anasema msipande hilo gari, anasema lina mambo ya ukinyemba. Sasa gari inaocheza ni kama sasa basi bora angekuwa bora, angekataa gari basi uwanja huu yani angekataa gari na uwanja angeukataa. Sasa unakataa gari uwanja unaokubali. Hiyo ni sasa kaja mgeni kwako anakataa kwa sebuleni anakubali chumbani. Unaona sasa nilivyokuwa
Sasa anasema kwamba gari ilikuwa mambo ya Kiswahili, unazungumziaje?
mambo ya Kiswahili haya. Haya.
Mambo ya Kiswahili
Sasa faida ya kukataa gari. Sasa nimemfanyaje humo ndani sasa? Nimemfanyaje? Unaona hapa na mizinga ya aina gani?
Kamwaga na maji golini kwetu.
Nina mizinga ya kufa mtu, babu yangu mtu ambao nimeitoa mizinga kutoka Iringa kule. Nikamwambia huyu mzinga. Yale maji nani aliwaona wakati wa maji?
Kamwaga maji, mimi nimeona.
Nyie waandishi habari. Yaani 45 za kipindi cha pili na kwenda kwanza.
Kamwaga maji.
Yule mchezaji wao kaenda golini kaanza kumwaga mwaga maji. Nikaona babu, hebu nenda kanisa. Kapigwa mzinga na babu kule.
Sasa TP Mazembe ambao ni mizizi miwili na nyinyi mizizi miwili, wao wanasema kwamba wako tayari kwa sababu jinsi uliowafanyia kwa zile hasira, wao wataachia wafunge mechi zote mbili. Hiyo usifunge, unazungumziaje?
Yaani wanasemaje?
Watajua wao.
Wanasemaje? Wewe rudia kama tangaza vita.
Watajua wao.
Huyu kadungwa kutokana na kikosi nilichokuwa nacho. Tena mimi sijafunga goli la maisha ni kombolela bubao kwa wenzio. Ndio basta one misery imo. Unaona zile zinaitwa long rangers. Mimi nimefunga goli la penalty. Kwanza angalia latu uliokuwa nayo. Kwamba mpira umesha sasa tunaona. Yaani angekuwa watoto muda sasa wanahusiana viti hapa kaka. Watoto Mudi. Kuna timu fulani hivi sasa hivi hata nyinyi waandishi wa habari mkija hapa.
Inashinda magoli ya dua.
Yaani mkija hapa mkimsikia mtoto wa Mudi anacheza, naomba uandae element ya boda boda.
Inashinda magoli ya dua.
Kina nani hao watoto wa Mudi?
Watoto wa Mudi wana nguo nyekundu. Kwani wao kuwepo walipocheza na wale wazurulaji wale.
Hata kosi wanavaa nyekundu. Kosi wanavaa nyekundu.
Wale nimekwambia mimi nakushauri hata wewe kwenye mechi zao.
Panyarodi wale.
Litakuja kucheza maana sasa hivi linazurura lipo kule. Litacheza kesho linakula 7 kule. Mechi ya pili inakula 7. Litakuja sasa siku hiyo likicheza hapa. Naomba element ya boda boda. Vinginevyo kiti kichwani kinakuhusu.
Sasa kwa matokeo haya unafikiri kwamba Dar es Salaam Afrika inaweza kaendelea na kusonga mbele katika
Kama Mzize anafunga magoli kama Drogba, kwa nini tusiende?
Yaani mimi kidume, yaani kidume hapa alikuwa wananicheleweshea tu kuingia robo finali. Yaani mpaka sasa hivi na pointi zangu kibindoni na kwenda kibabe kumfuata Al Hilal. Sasa unaiona hii?
tutamfunga lini?
Al Hilal anakufa yule kaka baba. Gusa achia twende tukamkande mtu ni hatari kaka. Na mpaka sasa hivi nataka nichukue sanamu la Lamovic, nataka nichukue nikalijenge Iringa pale. Huyu baba ni hatari kaka. Hii gusa achia twende inaenda mjini. Bwana. Kipi maze nani alikuwa kwanza kunifunga? Yaani ile sasa ukagonga mzinga wa nyuki mawe, alafu mbio una. Sasa huyu unaona amenifunga goli ile. Yaani wewe unagonga mzinga. Yaani ananifunga mimi na
Sasa okay, pamoja na hayo yote, je, kwa sasa nyinyi kama mashabiki wa Yanga malengo yenu ni yapi katika kombe la klabu bingwa? Kuchukua ubingwa au kufanyaje?
yaani malengo yetu sisi.
Yote robo finali kwanza.
Unakumbuka kwenye kombe la shirikisho niliingiaga finali nikatolewa kwa kanuni kule, nikarudi na medali za CAF. Unakumbuka hii? Kwenye kombe la klabu bingwa msimu juzi juzi hapa nilikwenda kucheza na wale nani tipi nani wale nani Mamelodi Sundowns yakaima Mameli.
Mamelodi Sundowns
Nimezulumiwa na goli langu la Winome la Ziziki kule. Nikaanza gumzo kule. Sasa ile kwa sababu nikameingia nusu finali mtoto nikadhulumiwa goli. Sasa safari hii kaka. Na yaani nataka niwe wa kwanza
Unafika wapi? Yaani tunataka kufahamu.
tunaleta kombe.
kuleta kombe. Yaani kamata hii hapa. Yaani robo finali nishaingia mimi. Na kwenda nimekwambia yule
Kuna kina Al Ahly.
Ampiga mtu sita.
nimekwambia kipindi kile ulikuta tunapitia zile changamoto tulikuwa tunapitia kwenye tanui tushapita sasa. Sasa yule mimi ni askari nilopigwa risasi na Al Hilal. Nimeonyeshwa hospitalini sikufa. Sasa risasi imetolewa na woi msituni.
Tuna wachezaji wa kila quality.
Narudi msituni Al Hilal yule kule kule kwake naenda kumkanda. Nikirudi hapa nageuka na yule nani?
Tuna wachezaji bora sio Afrika, duniani.
MC yule atanieleza na alinipiga risasi mwisho siku sikufa. Sasa nirudi msituni MC huyu hapa nakuja na mkanda.
Unajua wewe
Jamani hapa kuna makaburi. Huyu nimemzika kaburi la futi ngapi leo? Futi 3. Yule akija leo nakwenda kumweka pembeni. Yule naenda kumzika na kaburi la futi 5 yule.
Pole, tukiacha mechi ya leo tumemshuhudia winga mpya ambaye anasema kana kwamba atakuja kujiunga na Young Africans Jonas Kongolo. Unahisi atakuja kuchukua nafasi ya nani pale katika kikosi cha Young Africans?
Sasa Hilo swala tunawaachia viongozi. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni kushangilia. Sisi tunawaachia viongozi. Tunampa heshima. Kama watamleta kwenye kikosi cha Yanga tutashukuru, maana dirisha dogo hili na lenyewe bwana si la kupapalikia sana. Kwa sababu unapokwenda kumchukua mchezaji dirisha dogo, ndani ya miezi 6 ligi kuu imeisha. Sasa tunakwenda kwenye usajili mkubwa kule, unashindwa mpangusa yupi mwache yupi. Kwa hiyo kwenye dirisha dogo hili sisi tunajua katika usajili wetu kwanza hatupapalikagi, hicho cha kwanza, hatupapalikagi. Hao mambo ya kupapalika, watoto wa Mudi kule ndo waga napapalika, lakini kwa sisi hatupapalikagi hata kidogo. Sisi kwanza kwa kikosi hiki tulichokuwa nacho, hata tukaenda tukamaliza klabu bingwa kwa kikosi hiki, tunaingia fainali, na hata tukamaliza tukaenda kwenye ligi kuu, tunakwenda kutetea ubingwa na kombe la ligi kuu pamoja na FA kwa kikosi hiki hiki. Kama unavyoona kila mchezaji kashaka kwenye mfumo.
Sasa zipi salamu zako sasa kwa wapinzani wenu kwa kichapo cha leo ambacho mmeweza kushinda na kuwa Yanga kuhakikisha kwamba na alama 9?
Salamu. Leo aliungana na shoga yake TP Mazembe. Tuliwatupigia sana kila na kwamba kuja kumuunga mkono Mazembe ke Mzembe. Mwisho tu nakwambia kwenye msafara mamba mkenge akosekane. Nikamwambia leo nakwenda kupiga paka mpaka alomfuga. Mwisho siku TP Mazembe kafa na shoga yake mtoto wa Moni. Sasa kesho, mimi sasa nishamaliza mimi.
Wanashinda kesho
Wazungu wanakwamba game is over. Sasa leo mimi naenda kukunja 4.
Wao wanasema wanashinda kesho.
Kesho nikiingia bandani, labda kushinda njaa. Kesho nikiingia bandani nakunja 4 mtoto wa Mudi, kesho naziona 7 mimi.
Na tunaweka ahadi.
Nani mimi?
Kwamba Simba anashinda sana.
Mtoto wa Mudi anakufa goli 7 kesho. Mtoto wa Mudi kama mbio za mwenge. Sema mimi ninachokiomba
Unaweza kuweka chochote labda ahadi nini?
nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania.
Rais wa
Rais wa Hehe wote Tanzania, semaji la kafa msemaji jeshi la mkoani.
ndio
Mtoto wa Mudi akitoboa kule mechi zile zote mbili, tunaanza na kesho, akitoboa kule.
ya kesho, ya kesho.
Haki ya Mungu mimi kwenye mechi inayohusika nakuja kama nilivyozaliwa mimi. Nguo zote naacha nyumbani. Mtoto wa Mudi atomoki kule kaka. Hatoki. Jamani, dada, unataka niambie kama tangazo hafifu baada ya mechi mwamuzi aliondoa defender, sio aliondoka, aliondolewa sio na gari ya magereza. Nyenye waandishi habari, viti vilikuwa vina kaka. Nimekwambia.
Kwa hiyo ahadi yako kubwa ni ipi sasa ambao mashabiki wakusikilize mashabiki?
Watoto wa Mudi. Sasa sikilizeni bana. Mtoto wa Mudi madam ligi kuu imesimama. Sasa kwenye mechi ambapo tunakuja kucheza na nani wale MC Alger. Mtoto wa Mudi akitoboa mechi hizo mbili, naanza na hii ya kesho naenda kufa goli 7 nisichungulia nini. Mtoto wa Mudi akichomoka, nitwe Bobi mimi.
Sio kuchomoka.
Nimekwambia mtoto wa Mudi haendi, mtoto wa Mudi yupo kaa mbio za mwenge, mtoto wa Mudi aende wapi?
Sasa utakuwa wapi? Maana mchezo unachezwa ugenini. Wewe utakuwa wapi? Watu wakufuate waweze ku
Wewe unataka kunione mtaani au Benjamin Mkapa? Tarehe 19 tuna mchezo sisi hapa dhidi ya MC Alger. Sisi tarehe 10 tupo na Hilali, tunageuka tarehe 10 tuko hapa, tarehe 19 tuko hapa. Tarehe 19 hiyo mtoto wa Mudi akitoboa mechi zile, maana lenyewe linakuja kucheza tarehe 19, mimi tarehe 18 tarehe 19. Akitoboa mechi hizo mbili kule kule. Siku tukija hapa tukutane tarehe 18, naomba nifunge kengele hapa, niitwe Bobi, niwe nabweka mji mzima au kaka. Mtoto wa Mudi atoboe. Ila nachokiomba, naomba na nimesema mtoto wa Mudi kwanza, nawaomba marefari wachezeshe sheria 17, tena ikiwezekana 50.
Lakini hali yako ni ngumu, hali yako ni ngumu. Anaweza kashinda wale.
Yaani wakichezesha sheria 17 akifuata mtoto wa Mudi anapasuka. Ila akichezesha chupili chupili kama hapa kung'oana viti kaka, mtoto wa Mudi anashinda. Lakini marefari yule kama atachezesha mpira unaruhusu sheria 17, mtoto wa Mudi kula alichomoka. Kwa mpira gani aliokuwa mtoto wa Mudi kaka?
Okay, sawa. Sasa tunaenda mwishoni. Una lipi la kuambia?